Mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tumemaliza zoezi letu la kukata kuku midomo. Kama ambavyo unawaona, zoezi letu lilikuwa na muda wa masaa 3. Nikupe vitu ambavyo nitakiwa uvifanye baada ya kumaliza zoezi letu la kukata kuku midomo. Cha kwanza, hakikisha kuku wako unawapa antibiotic au anti-stress ambazo zinaendelea kuwaondolea kuku hao stress. Kumbuka, unapofanya hiki kitendo kuku wanapata stress. Kwa hiyo ili kuwaingiza kwenye nomo yake, kuku kuingia kwenye hali yao ya kawaida, wape zile dawa anti stress ambazo zitawasaidia ili waweze kurecover. Lakini cha pili, kuku wako hawa wape vitamini ili waweze kuingiza tena vitamini katika ile iliyopotea. Lakini kitu cha tatu, hakikisha maeneo yako yanaendelea kuwa masafi. Usiruhusu wale kuku kudondoa zile damu, maana ni moja wapo ya transmission ya magonjwa, ili waendelee kukaa na hali yao safi na ya kawaida. Vitu vya kuzingatia: usafi wa muhimu pamoja na hewa na mwanga wa kutosha, ili kuku wako waweze kuwa vizuri na waweze kutaga vizuri. Tunaendelea kuambia bwana, tuko kwa ajili yako, endelea kutumia, endelea kutu request, tutafika sehemu ulipo na tutakufanyia kazi yako vizuri.